Nang'o?
Mimi ndio MCA hapo.
Ang' nwawuo.
Sasa mimi nataka kuongelea swala ya Jimmy Wanjigi.
Ne in ng'e aheri yawa. We winjo rumors kuom ji ang' wawuo.
Kwa majina naitwa Kidero Jasuba.
Unakula tu ka 70 polepole.
Na unajua nime.
Mimi ndio mtetezi wa Suba wote.
Iwinjo? 7 wewe ndio ulinipea.
Anakula tu ka 70 kake mos mos.
Mimi nataka niambie Wanjigi popote huko.
Yaani nini mna sound like mlikuwa
Wanjigi, unajua uko na pesa mingi sana, lakini pesa yake ikusaidii.
Sasa amebakisha 65.
Nasikia ndio unataka kushindana na William Samoei Ruto 2027. Mimi nataka niulize tu Wanjigi, wewe utawezana William Samoei Ruto? Kama baba ndiye alikuwa na kila kitu. Baba alikuwa na deep state. Alikuwa na wakina Matiang'i. Alikuwa na kila kitu, lakini tulishindwa. Na sasa Wanjigi, wewe hii pesa yako itakupeleka wapi? Na Raila Amolo Odinga akisema watu waende maandamano, watu wanatoka wote. Na wewe sasa nikuulize Wanjigi, hata uitishe mkutano, uweze fikisha watu hata 1000.
Hawa.
Alafu unasema unaweza ng'ang'ana William Samoei Ruto. Mimi nataka niambie Wakenya, Wanjigi kwanza, hebu tutolee watu wetu wenye wameshikwa, ndio kuja useme unataka kung'ang'ana William Samoei Ruto. Wewe ndio utoa kina Calvo. Ukishatoa kina Calvo ndio kuja useme unataka kusimama 2027. Kwa sababu wakina Wanjigi, wakina Calvo walishikwa kwa sababu yako. Wakina Calvo si wezi, wakina Calvo si goons. Wakina Calvo walikuwa wanakufanyia kazi. Sasa kwanza ndio utoa vijana wetu ndio kuja useme unataka kusimama.
Yes.
Na sisi tunataka tuwaambie Wakikuyu. Wakikuyu sisi kama Wajaluo tulishawapatia kura na nyinyi mtupatia kura. Sasa raundi hii hata nyinyi mnafaa mrudishe mkono ndio tunaweza patiwa Wanjigi. Kama mwezi rudisha mkono tuwezi wapatia kitu. Kwa sababu sisi tuwezi kubali kila siku tunapatia watu kura. Alafu sisi ikifika yetu mnasikia wakisema wao ni wagoroki. Hatu wao kutairiwa. Hatuwezi ongoza na mtu mwenye hajatairiwa.
Hawa.
Mimi nataka niwaulize, mlisikia mtu mwenye hajatairiwa azangi? Kwanza natoanga mbegu safi kushinda hata mwenye ametairiwa. Kutairiwa si ugonjwa. Na sisi Wajaluo tutairiwanga, sisi tunatoanga meno. Tunatoanga zile meno sita. Kila mtu, kila kabila iko na nini yake, culture yao. Sisi tuwezi fuata culture ya watu. Sisi tuko na culture yetu, tunatairiwanga kutoa meno sita chini. Ukiona wazee wetu wa kitambo tulikuwa tunatolewa meno. Sisi tulikuwa tunatairiwa, kutairiwa yetu ni kutoa meno. Sasa mimi nataka niambie Wanjigi popote huko. Ukitaka ukuwe president wa hii Kenya, tengeneza huko kwenyu kwanza. Ukiangalia Wakikuyu ndio wadosi. Ukiangalia Wakikuyu ndio wana hata maboma. Kikuyu ako na ploti lakini hana shamba kwao.
1 minute.
Kikuyu ako na kila kitu, ako na magari, tunaishi kwa nyumba za Kikuyu, lakini unapata huyu Kikuyu baada anaenda kuzikwa Lang'ata. Sasa mimi nataka kuuliza, hizi pesa mnatafuta zinawasaidia na nini? Si mimi nafikiria mtu anatafuta pesa imsaidie. Huwezi tafuta pesa yenye kusaidii, tafuta pesa yenye nakusaidia. Na mimi nataka niambie Wakenya, wao masiasa wenye wamechaguliwa, nasikia wengine wameanza kulia wao walisutukia tu wamepelekwa. Mimi mwache niwaambie, hiyo ni propaganda. Mimi sasa hivi mtu hawezi kuja hapa Jacaranda aniambie hatujasuba tunataka tuende mahali, alafu baadaye nikishapelekwa niambie, nianze kuja kuambia Wakenya ati mimi nilipelekwa tu. Yaani wewe ni mtoto unabebwa. Bwana, watu wa Azimio wenye wako kwa cabinet, mwache kujitetea. Nyinyi mlishachaguliwa, mfanyie Wakenya kazi, na kama mwezi fanya kazi, mwachane na hizo vitu, mtoke hapo muende shughuli zenu.
Yes.
Kwa sababu mwache kuleta excuse ati nyinyi mlipelekwa. Huwezi pelekwa, hiyo ni deal mlikuwa mmeshatengeneza. Nyinyi kitu tunaomba mfanyie Wakenya kazi. Hii mambo ya stima inapanda hii. Tunataka hiyo stima ishuke. Kitambo tulikuwa tunanunua, tukinunua token ya 50 bob unapatiwa 3 units. Sasa ukinunua token ya 50 bob unapatiwa unit moja.
Yes.
Hii hatutaki. One day saa hii wewe kama Nyanza huko, tunataka stima ikuwe hadi kwa ndani ya bahari. Tunataka stima ikuwe hadi ndani ya lake.
Yes.
Hatutaki mambo stima hakuna Nyanza. Na nani? Huyu kijana wetu anaitwa nani Mbadi?
Soro.
Wajaluo wote wanafaa wakae na pesa. Kwanza mimi nataka niambie ndugu yangu, mimi ni msuba kama wewe, nitumie zangu.
Musomba.
Nitumie zangu kwanza nijipange nazo. Na nilikuambia juzi uko na milioni yangu moja. Nitumie milioni yangu nijipange pange na vijana wangu niko nao hapa. Niwapatie kidogo nibaki na yangu. Na mimi nataka niambie Wakenya, bwana, tutateseka.
2 minutes.
Kwa sababu hii Kenya handshake yoyote yenye inaendanga through, lazima watu wa Kenya tuumie. Nyie watu wengine tunachekelea tuko na bandera, lakini bandera hawaikangi kwa meza. Bandera walipangi naye rent.
Hawa.
Bandera ilipangi school fees. Kwa sababu Wewe huyo mtu mwenye ameenda huko NCS, nikuulize swali, nini atakusaidia nayo? Kwa sababu wewe hata kazi hajakupatia. Yeye ameenda kufanya kazi yake na watoto wake na marafiki zake. Sasa mimi nataka niambie hao ma CS, kitu mnaweza tusaidia nayo, mtufanyie kazi. Mwache kupeleka huko vitambi zenyu.
Yes.
Mtufanyie kazi.
Yes.
Kama mtatufanyia kazi, tuna shida na nyinyi. Na kama mtatufanyia kazi, tumewapatia 3 months.
Yes.
Kama mtatufanyia kazi 3 months, wale tunaitisha maandamano mjaiona. Wachana ile maandamano ya Gen Z. Tutawatoa kwa hizo vitu kwa sababu hakuna venye tunaweza wapatia kazi na mwezi tufanyia.
Yes.
Na mimi nataka niambie Kalonzo. Kalonzo, hii sasa ndio chance yako mzuri ya kusimama kidete, uanze kutembea Kenya mzima. Kwa sababu wewe ndio umebaki opposition leader. Hatuoni opposition leader mwingine. Lakini wewe mwenyewe, wewe umekaa tu mahali umenyamaza. Bwana Kalonzo, mimi nataka nikuambie for free. Hii kitu utafutangi kwa nyumba. Hii kitu unatembea ground. Unaona venye Ruto yeye aliona tu Ruto, Uhuru amemsaliti. Ruto alianza kumwaga pesa mapema. Alikuwa anaita watu mikutano huko kwake Karen. Anamwaga pesa, lakini kumwaga yake pesa. Wanasemanga tumia pesa upate pesa. William Samoei alitumia pesa yake na pesa yake ikamweka kuongozi. Ruto ingekuwa pesa yake, William Samoei angepata president.
1 minute.
Sasa mimi nataka niambie Kalonzo popote huko. Sasa ndio unafaa utumie pesa ulitengeneza kutoka 1990 something. Wacha kukulalia pesa. Toa pesa upate hii uongozi. Na kama si hivyo, William Samoei Ruto bado ataongoza 2027. Kwa sababu mimi sioni mwenye anaweza toa William Samoei Ruto kwa kiti. Kwa sababu mwenye angemtoa Raila Amolo Odinga, lakini Raila Amolo Odinga sasa already na support William Samoei Ruto.
Hey, hawa.
Nani atamtoa? Hii ataingia mapema kwa sababu wale wa jamaa wanaenda kutengeleza ile ya 20 wanaenda kutengeleza ile inaitwa nini ya 207 ile ilikuwa inajiita aje?
Pentagon.
Pentagon. Na nikuambie Pentagon ikisimama, hata Wakikuyu mtoe pesa zenyu zote, bwana Pentagon mtatoa. Sasa mimi kitu nataka niambie Kalonzo, popote huko, tembea kila mahali, tujue wewe ni mwanaume, na kama unasema wewe ni mwanaume huwezi toka nje, Kalonzo hakuna pale utaenda.
30 seconds.
Wewe kitu ufanye, toka nje, mobilize vijana, kuja hapa bunge la wananchi tumekukaribisha, uanze kupanga mambo zako, lakini usikuje bure, kuja na pesa.
Yes. Yes.
Sisi hii microphone tunashika hii ndio kazi yetu, lakini hatulipwi. Sasa wewe tuletee pesa.
Asante.
Ni hayo tu.
Next.
Namba ni wewe.